Wewe unakaa hapa, nyewe mnakuja hapa mnakuta viongozi wamekaa hapa AMCOS, mnaambia tupime hii. Anakaa kazi yake kuvizia. Wewe umeweka mafuta ya kenge, umeweka udongo, ule ndani umeweka takataka na mawe umeweka huko. Wanakwambia hapo unapanda, na anapanda. Wanachama mlioko pale siku ile mnauza pale, mnamkemea yule, mnakwenda mnamgombeza. We, nyamaza. Unataka kuturudisha kule kule kwa zamani hapo. Pamba iuzwe ovyo ovyo hapa, alafu sisi wote tuhusianishwe na hiyo pamba hapo. Mnamwambia kijana, tumekuzaa sisi, kaa chini. Kwa nini? AMCOS wasiposimama imara pale, itauzwa takataka hapa. Mwisho wa siku mtafunga hapo, utasikia chama cha hiki hapa cha ushirika hapa kitahamishiwa kwenye chama cha jirani ambacho kinasikiliza hiki ninachosema hapa. Leo serikali yetu inaongozwa na mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, inasema wakulima waende wasitozwe kitu chochote, na kwamba pembejeo zile hakuna kuwakata. Wanafika mahali wanasema wape hela yao keshi kwa keshi, wachukue hela waende, wasizungushwe hapo na makaratasi. Akija hapa akipima pamba yake, akimaliza pima ile nguo iliyotumika kwa ajili ya kuleta hiyo pamba. Sio unasema tukata shilingi 1000 watu wote, au kata kilo 1 watu wote. Mimi nimekuja na mtandio. Mtandio nimeleta kilo 5 tu. Sasa mtandio ni sawa sawa na shuka. Wote wanasema wote kata, wote kata kilo moja moja. Mnamaliza, mnarundika, mnamaliza, mkishatoa, mmeshatoa, kila mtu ashachukua, mnabaki na kilo zenu 2000 hapo, mnamwandika mwenzenu mmoja hapa, mnachukua hela alafu mnagawana. Hey, come on man. Kishapu, hatuwezi kuendelea na tabia hiyo. AMCOS, mimi sijasema kwamba nyinyi mnafanya hivyo, lakini baadhi ya AMCOS zina mchezo huyo. Leo kazi yetu sisi tunaofanya hapa ni kuwajengea wananchi wetu matumaini mapya, matarajio mapya. Yale mambo ya ajabu ajabu tulikuwa tunawafanyia wananchi tusifanye tena. Unakwenda unachukua mzani, unaukoroga, unaukorofisha wananchi. Safari hii ukitoka hapa unakwenda kwenye mzani ule wa kina mama wajawazito. Rais wetu alishajenga vituo vya afya vinajengwa huko na zahanati zinajengwa huko. Usiende ile siku ambao wakina mama wanakwenda kliniki, nenda siku ya kawaida nipime. Unakuta una kilo 80 unaweka kichwani. Ukienda kabla ya kupima pamba yako jipime kwanza, ning'inia kwenye mzani pale. Ukikuta una kilo 75 piga ukunga, jamani nimeibiwa hapo. Kule wameniambia na kilo 80, hapa nimeambiwa kilo 75. Ukiona habari ya kuning'inia na kushinda, tafuta jiwe pima. Ili jiwe lina kilo ngapi? Kilo 5. Unakwenda nalo. Kabla ya kupima mimi pamba yangu, naomba mnipime kwanza hili jiwe langu hili. Usiwaambie kwamba ni kilo ngapi. Ukisikia jiwe lile naambiwa hapa kuna kilo 4, unajua kilo 1 imeibiwa. Piga ukunga. Tunatoa elimu kwa umma, haibiwi mtu hapa. Ugali hauliwi kwa mikono miwili. Ugali unaliwa kwa mkono mmoja. Hiyo kitu lazima tukatae. Lazima tuwarudishie wananchi matumaini. Wakiambiwa wakalime pamba waende kama wanavyotulia hapa sasa hivi, wameambiwa kwamba sasa pamba imefika shilingi 2000. Nilimsikia Waziri Hussein Bashe, waziri wetu wa kilimo mwenye dhamana ya kilimo, anafanya kazi nzuri katika wizara. Anatamka bei elekezi ilikuwa shilingi 1050, akasema bei elekezi itakuwa shilingi 1560. Maana yake nini? Hiyo ni bei dira. Nunua pamba kwa mahali popote, wewe mnunuzi uliyesimama hapa nunua. Lakini serikali imesema usishuke chini ya shilingi 1560. Ndivyo inavyosema serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Weka tangazo pale ukutani tujue, kama unavyoweka tangazo kwenye petrol station, leo diesel bei hii, leo hapa mafuta taa bei hii, leo petroli bei hii. Kila siku weka pale. Huweki pale, sukuma ndani. Huyu anataka kutuibia.
Mimi na yafuatayo. La kwanza, tunazielekeza AMCOS zote ikiwemo ya Bunambiyu, Mwasubi, Butuyu na kadhalika kwamba bei zinazotawala kwenye soko kwa siku hiyo lazima ziandikwe kwenye bango la bei. Ikibadilika hiyo karatasi au hilo bango litolewe liandikwe upya. La pili, Mheshimiwa Balozi amezungumzia habari ya stakabadhi za mazao. Sasa wengine hamchukui, lakini wengine mkiuza risiti moja mnaunganishwa wakulima watatu. Hapana. Sheria ya pamba Ya mwaka 2001 na kanuni zake za mwaka 2011 na marekebisho yake ya mwaka 2008 zinatutaka mkulima uchukue stakabadhi ya mazao. Kuna faini yake imetajwa. Vile vile AMCOS usipotoa risiti ni kosa kisheria na unapaswa upigwe faini ya milioni 1 au jela miaka 3.
Nitoe shukurani za dhati mno kwamba balozi wetu Tanzania tupelekee salamu za dhati kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kutusamehe madeni ambayo tungekatwa humu kwenye viuatilifu hivi vya pamba. Kwenye pembejeo hizi tungeteseka, wengine mashamba yetu ni makubwa, na kweli tulikopa. Comrade Tom anajua, wadia pamba wanajua.
Samia namwambia rais wetu Samia Suluhu, tunamshukuru sana kwa kutusamehe pembejeo za pamba. Kuhusu bei ya pamba, tunashukuru sana kwa ongezeko la bei la pamba, manake pamba ilikuwa inasuasua pale kipindi cha nyuma, bei ilikuwa inasuasua sana, bei mara tuambiwe imeshuka, imepanda, lakini sasa hivi bei iko kwenye msimamo na inazidi kupanda kila mara kwa mara. Kwa hiyo sisi wakulima tunajisikia furaha sana.